Na shirika la ustawishaji wa kilimo nchini ADC limeanzisha mikakati ya kukabiliana na kiangazi ili kuhakikisha chakula cha kutosha kipo nchini. Kwa mujibu wa shirika hilo, kiangazi na magonjwa ya mimea na ukosefu wa mafunzo ni baadhi ya changamoto zinazochangia uhaba wa chakula humu nchini. Collins Shitabai anaarifu zaidi.
Ni katika shamba la shirika la ustawishaji kilimo ADC Suam Orchards, kaunti ya Trans Nzoia. Shamba hili lina uwezo wa kuzalisha machungwa kwa wingi kutokana na utaalam wa unyunyizaji maji na kuzuia athari nyakati ya kiangazi.
Dennis Kishana. I'm the manager, ADC Suam Orchards. For this financial year, we are targeting 900 tons of oranges, which will translate to 31 million in this financial year. For last year, we only achieved 400 tons for the whole financial year.
Our soils, which have been having problems of continuous chemical use, are now treated to a biological fertilizer that will heal the soil and will give the nutrients that are required to the crop. And slowly, I think we are moving up.
Meneja mkuu wa shirika la ustawishaji kilimo nchini Mohamed Bule akisema kuwa wakulima wanapaswa kuhakikisha wanapata ujuzi wa kutosha ili kuendelea kuzalisha vyakula wakati huu ulimwengu unapokabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na magonjwa ya mimea.
Crops that we grow have a lot of enemies. So the parasites, the diseases, and the weather, which also fluctuates. Sometimes you grow all your seed is in the soil and then there's no rain. Or it delays, and then when it delays, you might repeat the whole exercise of again reseeding the crop.
Wafugaji pia wakitakiwa kujiimarisha kupata mapato kwa kuweka malisho ya mifugo ili kukabili athari za kiangazi mwaka ujao. Japo kuna mbinu tofauti za kuendelea kuzalisha vyakula licha ya athari ya mabadiliko ya tabia nchi, wataalamu wanasema uhaba wa mafunzo na fedha ni changamoto. Wakulima wakitakiwa kutumia msimu huu ambapo mvua inanyesha katika eneo hili angalau kupanda vyakula vinavyokuwa haraka. Msimu huu wa mavuno unapokamilika, wakulima katika kaunti ya Trans Nzoia wametakiwa kusalia katika ulingo wa kuzalisha vyakula kwa wingi kwa kupanda mimea inayostahimili kiangazi. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.